Wafanyakazi na wanafunzi kutoka chuo cha ukamanda na unadhimu cha nchini Uganda kinachojumuisha wanafunzi kutoka Tanzania, Ethiopia, Kenya, Uganda na Rwanda ambao wametembelea shirika la utangazaji Tanzania TBC jijini Dar es Salaam kujionea kazi zinazofanyika katika shirika hilo. Baada ya kuwasili, wakapatiwa kwa ufupi taarifa za kazi za vyombo vya habari kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayub Rioba.
So in 1970, Father of the Nation Nyerere came up with a policy. He handed over to Tanganyika Standard at the time, which is the Daily News today, a policy on what the role was for the newspapers of this country, or the media in general, so to speak, to support socialism and self-reliance, support policies of the government and the party, to initiate or join debates, but around or in the context of socialism and self-reliance. And then to be free to criticize any particular deeds or acts of party leaders or government leaders, and to provide citizens with domestic as well as international news and information quickly and of course deeply for their understanding of what's going on around the world.
Kwa upande wake, kiongozi wa msafara huu ambaye ni mkuu wa chuo cha ukamanda na unadhimu cha nchini Uganda, Luteni Jenerali Andrew Gutti, amesema wamekuja nchini kujifunza masuala ya usalama kwa kuwa Tanzania ni nchi ya amani tangu ipate uhuru.
We have known that Tanzania has been stable since from its independence, and that's why we are here to establish exactly how it has been maintained right from independence up to today. We had had a lot of hiccups in Uganda. The root causes were there, but we need to look and compare notes and see so that that kind of hiccups should not be able to be in the future.
Akizungumzia ziara hiyo, mkurugenzi wa habari na matukio wa TBC Mbwilo Kitujime amesema ziara hiyo ya mafunzo ni muhimu kwa usalama wa Afrika Mashariki.
Eneo la jeshi ni eneo muhimu sana katika kuhakikisha usalama wa nchi zetu, na mafunzo yanayotolewa kama walivyotuambia hao wageni wetu ni muhimu sana katika kuimarisha usalama wa nchi yetu na usalama wa eneo zima la Afrika Mashariki. Kwa hiyo kama alivyosema mkurugenzi mkuu mapema ni kwamba nafasi ya kujifunza kutokana na mafunzo ya aina hii ni kundi kubwa limekusanya nchi nyingi, lakini kwa wingi wao tunajihakikishia usalama katika eneo letu.
Nora Uledi, TBC, Dar es Salaam.